Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimezidi kuwa nyingi sana hapa baada ya hii video bwana ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa ndani ya gari na Diamond Platnumz bwana akawa anatoa matambo yake pale. Baada ya Zuchu kumuuliza unajisikiaje kuendesha Range Rover, na majibu ya Diamond Platnumz yalikuwa kama haya.
My baby driving my baby. Unajisikiaje kuendesha Range, tajiri?
Sisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia. Yani gari mimi ya demu wangu
Shade.
yani gari ya demu wangu au ndo gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu ni gari zao za kuvimbia ndio gari wanatamba ni nini yani kiboko. Raha sana.
Tabia mbaya.
Ndio gari ya mchumba wangu yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini naendesha gari yake, ndio gari gani hao, ndio gari zao hiyo.
Jamani, no.
Hiyo ndio inafanya nisikie raha. It just makes me like feel like, you know. Gari zao gari ya mchumba wangu.
Aya. Kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.
So baada ya kusema hivyo, yakaja akasema huyu kaka Mswahili jamani, kwa hiyo anataka kutuambia nini? Few kajua kunikosha walai. Yakaja akasema kwamba kwake na yeye Januari imekuwa ni ngumu, wala si wa kukosa kumpa Manara hata milioni 500. Yakaja akasema kwamba kama hana keshi jafanyeje? Yakaja akasema kwamba wewe ulimpa shilingi ngapi? Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba komenti za makasiriko, mpira kupokezana, binti ni muda wake huu, mwacheni ale raha. Yakaja akasema kwamba tumemshika jamani, mbona mnateseka kama mnalipwa? Yakaja akasema alafu kuna mtu anatoa comment ya matusi jamani, kama unakera usipite tu, kwani lazima mara huu anaingiziwa, mara huu utaachwa. We vipi wewe, kwani yeye hajui kama ataachwa? Mbona ninyi mnaachwa na hatusemi? Mbona mwaingiziwa? Hii ni kuingiziwa, lakini anaonyesha kwamba kuigiziwa. Mbona mwaigiziwa na hamuongei? Anasema Zuchu play your party. Anasema tumia huu muda wako uwezavyo, ili ukija achika useme kweli nilienjoy. Mimi napenda tu mnavo wajibu kwamba mnavyowajibu watu kwa vitendo. Yakaja akasema kwamba kwani wewe uliandika ndo msemaji wake, mbona kama unamjua sana? Kasa kwamba Zuchu kaamua kututukana wenye Range Rover. Yakaja akasema kwamba elewa wanaotukanwa mfalme, kwamba wanaotukanwa ni mfalme na Konde Boy. Yakaja akasema nimependa kwa kweli, ndivyo inavyotakiwa, adui muombe njaa. Yakaja akasema hako kakicheko sasa kana kera. Kasa kwamba hata mimi nimependa mazungumzo. Yakaja akasema kwamba kwa nini hiyo peace ya Zuchu? Okay. Yakaja akasema kwamba adui ya mwanaume ni mwanaume mwenzake mwenye hela. Yakaja akasema kwamba tutafuteni pesa, acheni kuwaza kwamba kuna uchawi unakupa pesa. Mwingine pia akaja akasema raha kweli kweli, kwa sababu kwamba wanawake kuna sehemu ya ubongo walisahau kufiksi vizuri, kwamba wanawake kuna sehemu ya ubongo walisahau kufiksi vizuri. Huyu msichana ajitambue. Yakaja akasema kwamba majizo au sio? Yakaja akasema kwamba Zuu anachekaje hivyo mpaka mwanaume anamwogopa. Yakaja akasema pia kwamba anadharau huyu kaka. Yakaja akasema kwamba bwana Stani mambo vipi? Yakaja akasema kwamba Uswahili umemjaa, asante kwa jibu. Anasema kwamba haya wenye Range Rover mjue ni wachumba wa Diamond Platnumz. Yakaja akasema nimeelewa mazungumzo Alikiba na Harmonize. So by the way, hapa mwishoni umemsikia anasema kwamba yani kwa hiyo wote wenye Range Rover ni wachumba zangu.
Kwa sababu mimi gari ya ndoto zao nimempa mwanamke wangu, kwa sababu kwamba gari ya demu wangu, kwa sababu kwamba yani kaongea kiume, kama sio mpambanaji huwezi elewa. Anasema kwamba vidume tutafuteni pesa ndo tuishi. Yakaja akasema kwamba anamchokoza Makonde huyo, kwa sababu kwamba nani asiyependa kusifiwa na bebi wake, kwa sababu kwamba kuna voice nimesikia hapo, so ile anayosikiliza nikiwa na mawazo. Yakaja akasema mtoto Mswahili huyo, Mondi Mswahili, kopi ya bwanangu niliachana naye. Yani anatakiwa kuwa nao kwamba yani inatakiwa kuwa nao uwe na moyo kama wa Zuchu. Naona bwana. So hapa anasema kwamba nimeachana na mwanaume ambaye ana mdomo kweli kweli kama wa Diamond Platnumz. Kuwa nao ya wanaume wa namna hiyo mpaka uwe na moyo mgumu kama alionao Zuchu. Mwingine pia akaja akasema au ukisikia Uswahili hapa Dar es Salaam ni Manzese Tandale. Yote hayo sasa Diamond Platnumz wa Tandale anakosaje kuwa Mzalamo? Uongo mwingi. Sasa kwamba kwa hiyo alichosema yule Mwijaku ni kweli. Alikuwa na wakanda wote na Baba Levo. Jamani. Yakaja akasema watu wanaendelea na yao. Anasema kwamba wazazi wote wamesema hawajui, huku hajatambulishwa kule hajatoa posa na mahali. Yakaja akasema pia kwamba Alibi njoo umsikie tajiri, eti wewe unaendesha gari la mke wake, ila huyu bwana. Yakaja akasema kwamba unaambiwa wanaotumia gari la wanatumia gari la dem lake, kwamba wanaotumia gari kama la demu wake hao wote ni wachumba zake. Yakaja akasema pia kwamba wala haichekeshi na hamna mapenzi hapo. Anasema kwamba mnataka tu kumuumiza Mange Kimambi, mapenzi ya kweli ni siri bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tazama comment hii, wewe kijana tajiri wa dunia hii, acha kusema hivyo. Ukitoka huko wewe ongelea maendeleo yajayo. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema yani kinachokera hapo sio hayo maneno, anasema kwamba ni hicho kicheko. Pia akaja akasema kwamba Zuu anacheka vibaya, anashindwa kucheka kwa mahaba, yuko na bebi wake. Akaja akasema ila Zuchu naye kaa eti kwa hiyo wote wachumba zako, akimaanisha eti ana sex na wote wenye renji kama Zuchu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hicho kichwa kinatikiswa. Mziki gani mbona siusikii wa Nasibu? Yakaja akasema ndo kumaanisha nini? Da, this life no balance. Yakaja akasema kwamba jamani, kakaangu yuko sawa, wengine wanavimba nazo kama simu za Infinix.